Tangu mwaka 2012 timu hii ya ulinzi na usalama wa mtoto ilikuwa imeundwa na inaratibiwa chini ya ofisi ya ustawi wa jamii chini ya kitengo cha familia na watoto. Timu hii imekuwa ikihakikisha kwamba mpango kazi wa kitaifa wa kuhudumia watoto walio katika mazingira hatarishi na kusimamia huduma kwa watoto wote kwa kushirikiana na wadau, kwamba ile timu inapofanya kazi inafanya kazi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wanaojihusisha na masuala ya watoto. Na maeneo yako 8 ambayo huwa yanaangaliwa katika ufanyaji kazi au katika usimamizi wa watoto. Kuna eneo la chakula na lishe, kuna huduma ya afya, kuna msaada wa kisaikolojia, ulinzi na usalama, elimu na huduma ya malazi na makazi, kuinua na kuboresha uchumi wa familia na msaada wa kisheria. Ongezeko la watoto na wanawake wanaofanyiwa ukatili. Kwa mfano, kwa mwezi Februari mwaka 2016 watoto 18 walibakwa. Mwezi Machi hii 2016 watoto 26 pia walibakwa. Hili ni ongezeko la watoto 8 ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo unaona jinsi gani vitendo vya ukatili kwa watoto vinavyoendelea. Takwimu ya mwezi wa pili inaonyesha walikuwa 18, lakini mwezi Machi wakafika 26. Na hawa sasa walipokelewa katika kituo cha mkono kwa mkono ambacho kiko Amana Hospitali, ambako ndiko mtaalamu wetu yupo pale. Na kama nilivyosema, timu iliundwa 2012, lakini kuanzia mwaka 2013 kupitia hicho kituo ambacho kiko pale Amana, ofisi za ustawi wa jamii katika na ofisi za ustawi wa jamii ni kwamba jumla ya watoto 1213 walipatikana na kupewa huduma baada ya kufanyiwa vitendo tofauti vya ukatili kama ambavyo nitawatajia. Hizi ni kumbukumbu ambazo ziko pale Amana Hospital, kwamba katika hicho kipindi kuanzia mwaka 2013 tunahesabu kwa miaka mitatu mpaka 2016, takwimu hizi zinaonyesha kwamba matukio 863 ya ukatili yalipokelewa pale, na kati yao sasa watoto 469 walibakwa, watoto 163 walilawitiwa, watoto 113 walifanyiwa ukatili wa kimwili, watoto 267 walitelekezwa, watoto waliookotwa walikuwa 143, watoto 34 walibakwa na kulawitiwa. Wewe fikiria mtoto anabakwa afu analawitiwa. 34. Na watoto 421 waliathirika kisaikolojia baada ya kufanyiwa ukatili wa kutelekezwa. Lakini pia sasa kuna hili swala zima la watoto wengine wanaokataliwa na wazazi. Watoto 24 walipimwa DNA baada ya kuwa na migogoro, wazazi wao walikuwa na migogoro, kwa hiyo wakapimwa DNA. Lakini katika kipindi cha kuanzia Oktoba hadi Disemba, huduma zilizotolewa na kupata mafanikio ni kwamba jumla ya watoto 72 wamepatiwa huduma kutoka katika madawati ya kijinsia yaliyopo kwenye vituo vyote vya polisi. Kumbuka kwamba polisi wana madawati ya kijinsia, na kati yao kati ya 72, kesi 23 zipo mahakamani na kesi 12 tayari zimeshatolewa hukumu na vifungo kwa wahusika, na kesi 35 zipo katika hatua tofauti tofauti. Kuongezeka kwa ushirikiano kati ya halmashauri pamoja na madawati ya jinsia katika vituo vyetu vya polisi kumewezesha kupatikana kwa mafanikio haya, kuwachukulia hatua wale wote ambao wamekuwa wakiwatendea watoto vitendo viovu. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu wa polisi kwa kushirikiana nasi kuhakikisha kwamba mtoto katika Tanzania anapata haki zake na kuishi maisha ambayo yanastahili kwake. Lakini timu ya ulinzi na usalama imeendelea kufanya kazi ufuatiliaji wa kitaaluma mashuleni kwa watoto wenye mahitaji maalumu pamoja na usambazaji wa taarifa kwa waratibu wa elimu, kutotoza ada na michango mbalimbali kwa watoto wenye mahitaji maalumu na wanaoishi katika mazingira hatarishi.
Na kutoa ushirikiano baina ya wadau katika kuboresha huduma za watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Kwa hiyo timu inaendelea kuhakikisha kwamba inafuatilia wale watoto wanaostahili kupata elimu kwamba ni haki ya mtoto, basi nayo wanaendelea kupata. Lakini kupitia timu, huduma za matibabu, ushauri nasaha na huduma za kisheria kwa watoto 127 zimetolewa, ambapo kati yao wa kiume ni 25 na watoto wa kike ni 102 ambao walifanyiwa ukatili na kupokelewa katika ofisi ya ustawi wa jamii. Na maombi matano ya vinasaba ya kubaini baba wa watoto yamepelekwa kwa mkemia mkuu wa serikali. Pamoja na huduma zilizotolewa kwa watoto, mafanikio mengine ni pamoja na kuundwa kwa kamati za kuhudumia watoto walio katika mazingira hatarishi katika mitaa 56 ya kata 13. Kwa hiyo kwenye kata zetu 13 kati ya 35, kati ya 36 zina hizi kamati za kuhudumia watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Lakini pia hizo kamati zilipata mafunzo ya kutambua watoto walio katika mazingira hatarishi, pamoja na kufanyika kwa utambuzi wa watoto waishio katika mazingira hatarishi. Jumla ya watoto 25,957 ambao kati yao wanawake ni 12,550 na wa kiume 13,400 na wa kiume ni 12,550, wa kike ni 13,407 walio katika mazingira hatarishi walitambuliwa katika kata za Pugu, Pugu Stesheni, Majohe, Kiwalani, Kivule, Mchikichini, Tabata, Kimanga, Segerea, Bonyokwa, Kisukuru na Liwiti. Jumla ya makao 6 ya watoto kati ya 10 yametembelewa na timu na kupatiwa ushauri katika kuboresha huduma za watoto pamoja na wamiliki wa makao kupatiwa elimu juu ya kuboresha huduma kwa ustawi wa watoto. Kwa hiyo timu hii pia huwa inapitia kwenye hayo makao ya watoto wanaokuwa wako pale kituoni na kutoa maelekezo na utaratibu mzima wa kuhakikisha kwamba yale makao yanakuwa ni rafiki kwa watoto walioko pale. Kwa hiyo halmashauri inahakikisha kwamba hilo linafanyika, lakini halmashauri imeendelea kuboresha huduma za watoto wanaopata ukatili wanaopelekwa katika kituo chake cha One Stop Center kile kilichoko Amana. Sasa wito ambao tunautoa sisi kama halmashauri ya manispaa ya Ilala ni kwamba jamii iwe inatoa taarifa kila kunapotokea matukio yoyote ya aina yoyote ile ya ukatili wa kijinsia kwa watoto na kuepuka mashauri ya watoto kumalizika kifamilia ili hatua za kisheria zichukuliwe na kumalizika ukatili wa kijinsia wa watoto katika jamii yetu. Hilo ndio ambalo nipenda tu.